قضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا أستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمات الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلقوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى؟ أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii ya pekee, fursa dhahabia, golden chance ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa tunamshukuru yeye Allah Jalla Jalal kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Al-Islam ni'matul uzma wa ni'matul kubra wa kafa biha na'am. Ni neema ya hali ya juu sana. Kwa hiyo tumshukuru kwa kutupa neema hii ya pekee. Lakini pili, tunazidisha shukran za dhati kwa yeye kutuwafikia sisi na kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahf alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum, alipata jina lile kwa kuwa aliandamana na waja wema. Kwa nini nasi tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad? Na ukizingatia zaidi binafsi yake anatupenda, na uthibitisho alishawahi kusema inna likulli nabiyyin da'wa li ummati, ama kila nabii Alipewa maombi dhidi ya wafuasi wake na kawaombea. Hata nami nilipewa, lakini mimi dua yangu walaqad dakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, nimeiweka hakiba dhidi ya wafuasi wangu siku ya Kiyama. Amma maudhui khutbatina alyawm, nukta ya leo ya khutba, namuomba Mwenyezi Mungu aijalie isiwe ndefu sana. So sunna ya khutba angalau iwe fupi, lakini ni aya moja tu ambayo ipo katika Suratu Baqara. Aya hii inasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idha akhadhna mithaqa bani israila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata wa atuz zakata thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Basi ndo hiyo aya tu basi, naomba ni tafsiri. Wa idha akhadhna mithaqa bani Israil, kumbukeni kipindi tulipotoa amri kwa Bani Israil. Bani Israil ndo walimu wa ummati Muhammad, na hata habari zao tunaruhusiwa mara nyingine tusimuliane. Ni Mtume alishawahi kusema hadith an Bani Israil wala haraj, kama habari za Bani Israil hata kama hakusema yeye, kama zina mafundisho basi hakuna neno, tusimuliane. Lakini atakayemzushia Mtume kwa maksudi, basi makazi yake ni motoni. Bani Israil. Kwa hiyo ukisema Bani Israil maana yake abnau Yaqub, ni watoto wa Nabii Allah Yaqub, ama katika riwaya wanaitwa asbat, wajukuu. Yeye mwenyewe Yaqub amependa kuitwa Israil kwa sababu alikuwa anapenda kutembea tembea sana usiku. Hizi safari za usiku zinaitwa Isra. Na hata ile safari ya Mtume Isra wal Mi'raj iliitwa Isra kwa sababu ilikuwa lailan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Kwa hiyo kumbukeni tulivyoagiza watoto wa mzee Yaqub Bani Israil maamrisho fulani. Waliambiwaje? La taabuduna illa Allah, la taabuduna illa Allah, asiabudiwe yoyote yule isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Hii ni tauhidi hii, la taabuduna illa Allah, asiabudiwe yoyote, asiombwe yoyote, asinyenyekewe yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni tauhidi. Ibn Taymiyyah rahimahullah akaigawa tauhidi hiyo, akasema yanqasimu tauhid ila thalathati aqsam, tauhidur rububiyya wa tauhidul uluhiyya wa tauhidul asma. Akasema hivyo, la taabuduna illa Allah. Hili ndio jambo la mwanzo. Lakini jambo la pili, wa bil walidaini ihsana. Alafu jambo la tatu, wa dhil qurba. Jambo la nne, wal yatama. Jambo la tano, wal masakin. Jambo la sita, waqulu linnasi husna. Na jambo la saba, waqimu sala. Na jambo la nane, waatu zaka. Thumma tawallaitum illa qalilan minkum. Haya mambo haya yazoee katika kuifasiri Qur'an. Mufassiruna wanasema ukiona aya imeongoza mrorongo wa mambo, yawe mawili yawe matatu, hapa yako mambo manane, basi yatizame yamezungumziwa kwa utukufu wake, kwa uzuri wake au kwa ubaya wake. Basi we tizama kile cha mwanzo ndo kizito sana kuliko mengine yanayofuatia. Kwa hiyo hapa tauhidi imechukua first class, ndio imekuwa jambo la mwanzo kabisa. Na Muislamu yoyote anapaswa kuijua tauhidi bi Malihi, kwa ukamilifu wake. Na kama Muislamu haijui tauhid, ana upungufu mkubwa wa silaha za kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tauhid. Na ndio maana kwa ajili ya tauhid Mtume akasema inna Allaha yaghar, Mwenyezi Mungu mara nyingi ana wivu, wa ghairatullah, lakini wivu wake Mwenyezi Mungu an yati almar'u ma harrama Allahu alayhi, ni kile kitendo mtu kuyaendea ambayo Mwenyezi Mungu kayakataza. Kuna mambo Mwenyezi Mungu serikali yake imekataza. Wa inna likulli malikin hima wa inna himallahi maharimu. Hili la tauhidi wala sijalilenga sana. Jambo la pili, wa bil walidaini ihsana. Na aya nyingi zikianza tauhidi tu, jambo la pili linakuja ishu ya wazee wawili, wa bil walidaini ihsana. Na wazazi wawili, sisemi kuwatendea taa na heshima, ihsana. Mwenyezi Mungu, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Mwenyezi Mungu kasha hukumu, kapitisha amri, waqadha rabbuka, kasha hukumu hivyo, alla ta'budu illa iyyah, asiabudiwe yoyote ila yeye tu. Na ndio maana ukaifa na dhambi ya shirki haina msamaha. Wa bil walidaini ihsana, lakini na wazazi wako wawili watendee ihsan. Katika lugha kuna kitu kinaitwa taa na kuna kitu kinaitwa ihsan. Taa ni pale mzazi atakapokupigia simu mzazi wako akamwambia, mwenetu, kidogo huku tuna mambo, tuna shida, tunakuomba utuletee kadha kadha, muda ule ule ukakopa ukanyang'anya ukipeleka. Hii inaitwa taa, nayo ni njema. Mwenyezi Mungu hataki taa, anataka ihsani kwa wazee wawili. Ihsan ni kumpa kitu mama yako au baba yako hata kabla hajaomba. Hii inaitwa ihsan. Kwa bahati mbaya hata hiyo taa yenyewe hatuko nayo. Katika Suratul Luqman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehadithia hikaya ya Luqman. Ma kana nabiyan, hakuwa ni mtume, hakuwa ni nani, ni mtu wa kawaida tu. Tena wengine wasema ni abdun habashi, tena ni mtu mweusi tu, lakini amemsimulia ndani ya Qur'an. Wa idh qala Luqmana libnihi wa huwa ya'idhuhu qala ya bunayya la tushrik billah. Akaongea na mwanae, simulizi nzuri sana hii. Halafu katikati ya ile simulizi, Mwenyezi Mungu alivyokuwa fundi wa kusimulia, akayapenyeza maneno katikati. Haya maneno hakuyasema Luqmani, kasema yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu alipoyapenyesha baadaye akaendelea simulizi ya Luqman. Na mtindo huu au mtiririko huu ni mwingi sana ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anajua jinsi gani ya kupeleka ujumbe katika jamii. Aloyapenyeza alisema wa wasaina al-insani biwalidayhi. Hapo hapo tunamuhusia mwanadamu dhidi ya wazazi wake wawili awatendee wema. Kisha mwisho akasema anishkurli waliwalidaik mun'ilmi al-awwal thumma mun'iman. Sijawahi kuona mimi Mwenyezi Mungu akasema unishukuru mimi kisha umshukuru na mtume fulani, bali anasema unishukuru mimi kisha wazazi wako wawili. Ya reti Mwenyezi Mungu angehitaji uzara, mawakili na mawaziri katika dunia, wallahi ilikuwa ni wazazi wawili ambao wanakufeva, wamekuleta duniani. Hawa wazee wawili hawa, wazazi wawili. Waislamu, msione watu wanateleza tu, wanatembea na magari ya fahari, wana maghorofa, wallahi hawakufika hapo, ila nyuma kuna mzazi hakusema kitu, ametuiwa. Mzazi, hata ulama sharia wanasema kama unatembea pahala bilmash bilaqdam, kwa miguu na mzazi wako, basi ni marufuku wala sio ombi mzazi wako kumweka nyuma, we ukaenda mbele. Yeye itakiwa umgadi, umweke mbele na kuitambulisha dunia nzima, huyu ni mzazi wangu, huyu ni mama yangu. Mama ni mama hata kama hana maana, lakini kwako wewe ni mzazi wako huyu. Tizama mlivyonitizama katika hutuba ya Ijumaa, haya macho mlionitizama nayo, Pia yamekemewa. Haya macho mlontizama, hamruhusiwi kutizama kwa macho haya wazazi wenu wawili. So macho yana message. Etakiwa umtizame mzazi kwa jicho la mapenzi, kwa jicho la huruma, kwa jicho la kujiamini, kwa sababu mzazi ni mtu muhimu sana. Labda urejelee hadithi. Iko hadithi, kama una wazazi wako wawili, mmoja tu akiondoka, haijalishi ni Kadiani, haijalishi ni Shia, haijalishi ni Kishabandia, haijalishi mzazi huyu si Muislamu awe Mkristo au Myahudi, haijulishi. Lakini mzazi wako mmoja akiondoka tu duniani, saufa yunadi munadi, kuna mmoja anatangaza huko mawinguni, wewe humsikii, anakuambia kuwa awareness sasa, chukua tahadhari. Biashara zako kama ulikuwa ukikopa milioni 100 kwa watu, alafu baada ya wiki unalipa, hivi sasa usikope, kwa sababu miongoni mwa ile milango yako, inna lillahi nafahatin almubadara, miongoni mwa vile vitu ni ofa na riziki kwako, au riziki ya ziada mbali ya ile uliokadiriwa. Miongoni mwa vitu vinavyofungua riziki zako, mlango mmoja umefunga mawinguni kwa sababu ya kuondokewa na mzazi wako mmoja. Kwa hiyo hivi sasa tunakuomba uwe makini sana na biashara za watu, na hakuna mashaka, hakuna mashaka, kuna watu wengi wamepata mpasuko wa maisha kwa kile kitendo tu cha kuondokewa na wazazi. Kwa hiyo mzazi akiondoka, maksudi kuna riziki inapungua kwa kiasi kikubwa, na sisi tunamshangaa kweli kweli yule mtu ambaye ana wazazi wake wawili lakini maisha yake bado ni ya tabu. Anapanga, anafukuzwa, analaaniwa, hapendwi, ana hasadi, hana mapenzi baina ya watu. Huyo ameshindwa kuzichuma radhi za wazazi wake wawili. Na hata wewe pia ukiokotaokota katika biashara zako, jitahidi sana usichukue kila mtu. Ogopa kuingia muamala, ogopa kufanya biashara na mtu ambaye amekosa radhi za wazazi wake. Wallahi alazim, atakutia shoti na hamtofanikiwa hata. Wazazi wawili hawa tunawatenda vibaya wazazi wawili. Allah anasema ukizungumza nao, wala takul lahuma uffin. Hii uffin ina tafsiri nyingi sana. Anasema ukiongea na mzazi wako usimwambie uffin. Maana ya uffin, baadhi wanasema nusu neno la kumjibu vibaya, uruhusiwi. Uffin, usigune hata ile mama nawe, hili nalo halihusu. Mimi na wewe tunasali sala tano zote, hatutokwenda peponi kwa sababu hatuna ilaka nzuri na wazazi wetu, bali tunawakalipia, bali tunawanyanyasa, bali tunawatukana. Wapo watu kaingia leo kwenye Ijumaa, wallahi kamuita mzazi wake ni mchawi, amekwenda kwa waganga wa kienyeji, wamemtapeli, haya mambo yako, watoto wanakufa, chanzo ni mama yako mzazi, chanzo ni baba yako. Wallahi wabillahi watallah, kuna watu wamewatuhumu wazazi wao ni wachawi, mpaka wakawaambia wazazi wao, siku nikikutana na wewe wallahi mimi nitakuua. Mpaka mzazi anaogopa kubadilisha njia, nitapita wapi mimi, mtoto atanimaliza, na tushawatukana sana. Baba yako mzazi anakupigia simu, mwanangu, nataka nije kidogo Dar es Salaam hapo kubadilisha hali ya hewa. Unamkemea, kaa huko huko mpaka nikuite, kwani unaona kuna kitu gani huko? Wazee wana taabu kweli kweli. Una kheri ndugu yangu, Dar es Salaam hapa watu wote wametumwa kutafuta pesa, wallahi hutopata hata shilingi 10, na utakuwa mtupu na utaharibu sana. Utabikia kusema tu mimi nilikuwa. Mama yako kweli anakuletea mkungu wa ndizi kwa mapenzi mazito, unamkemea mbele za watu. Tabu yote hii ya nini? Mimi nilikutuma, gharama za taksi tena. Na wallahi si ajabu akapita kwenye viti vyako vya sofa mama yako, ukaona anachafuambia, mama, hebu kaeni chini bwana, kwani mkikaa chini kuna nini? Na akipita kwa taizi si ajabu ukamwambia yule house girl wako, piga deki, mama alipita hapa, alichafua mama hapa, mama yako. Na mtu kama ana mzazi wake, wallahi kama amezeeka, akitoka naye anasubiri atangulie. Na ukimwambia mtu yule mama yako kapita ni yule mama alozeeka, anakataa kabisa kwamba mama yangu ni yule kibogoyo, ngozi yake anakataa kabisa kujiintroduce na mama yake.
Hawa wazazi wawili hawa, yoyote amelaaniwa vika. Yuko mmoja katika sahaba wa Bwana Mtume, wakati wa kufa alihukumiwa kwenda motoni, chanzo yake alikuwa aqul liwalidayhi. Tutamsahau vipi bwana mmoja anaitwa Uwais Qarn? Uwais, ukitaka muite sahaba, ukitaka muite tabiina, yote ni sawa tu. Lakini Uwais alimwandikia barua Bwana Mtume Muhammad, akamwambia, ya Rasulullah, nataka nije nikuone. Kana Allah ardha qulubi alibadi fakhtara qalbu ashabi Muhammadin lirisalati. Sahaba wako wameteuliwa kukaa na wewe, na anayekuwa sahaba ana sharafa kubwa siku ya Kiyama. Na mimi nataka nije nikushuhudilie Mtume, na mimi niwe miongoni mwa masahaba, lakini nina kadhia moja ya Rasulullah. Mzee wangu, mama yangu ni mtu mzima na muhudumikia, nije mara moja nikuone niwe sahaba. Mtume akamwambia, fajahid ala ummik, wacha usiwe sahaba, hapo ulipokamata ndio penyewe tena mama. Mimi nakuambia aljannatu tahta aqdami lummahati, hiyo pepo unaoitaka wewe ipo chini ya nyayo kabisa za huyo mama yako huyo. Fanya juhudi juu ya mama yako. Akamshughulikia maskini ya Mungu mama yake. Siku hizo mama yake anakufa, anamzika. Anatoka safari ile baada ya kumzika mama yake, ilikuwa ni siku ya Jumatano. Anakuja Madina sasa kuja kumuona Mtume Muhammad kwa mapenzi makubwa ya hali ya juu. Kumbe siku ile anaambiwa Bwana Mtume ashakufa na leo tumemzika Mtume Muhammad. Hakuweza kumuona Bwana Mtume, lakini kuna maneno Mtume aliyazungumza kuhusiana na huyu bwana, akawaambia hao masahaba ridwanu alaihim ajma'in. Aliwaambia nini ujue? Aliwaambia kuna bwana mmoja anaitwa Uwais, ana daraja yake, karama taulia Allah. Kuna watu popote mtakapomuona Uwais mtakeni dua, mwambieni akuombeeni dua. Uwais miongoni masahaba wakubwa kabisa ni Amir al-Mu'minin Umar. Alipokuwa president wa Waislamu alienda mpaka maeneo ya Uwais. Mtume alishawahi kusema lianna Allah, hakika Mwenyezi Mungu wadaa al-haq ala lisani Umar kana yantiqu biha. Mwenyezi Mungu ameweka haki katika ulimi wa Amir al-Mu'minin Umar. Wallahi anazungumza kwa haki hizo. Yani Umar akizungumza kitu anasapotiwa na Qur'an. Daraja yake Umar siku hizo alisahau, akaenda mpaka kwa Uwais, akaambia Uwais, niombee dua, na alimkuta ni mchungaji tu maskini ya Mungu. Akaambia Amir al-Mu'minin, wewe Qur'ani inakusapoti, mimi mtu kama mimi nikuombee dua? Ambia naam, Mtume alituambia hivyo, wewe utuombee dua na dua yako inakuwa makabuli insha Allah. Sasa wewe ulikuwa ukimtendea wema mzazi wako. Akamwombea dua. Na kuna baadhi ya kauli zinasema Uwais siku ya Kiyama ataoneshwa kundi kubwa la watu, ataambia Uwais, hawa wote wanakwenda motoni, umewaona hawa? Sasa wewe itakiwa uwashifaie, uwaombee dua. Uwais atafanya hivi tu, akifanya hivi Uwais, kile kidole chake kila yule ambaye kitamuenea yoyote yule atakwenda peponi. Daraja hii ameipata wapi? Kwa sababu ya kuwatendea ihsani na wema wazazi wake wawili. Leo hii mimi na wewe ndugu zangu wa Kiislamu tumewaasi wazazi, hatuna radhi na za wazazi, hatuna mapenzi na wazee wetu. Sisi tuko hapa Dar es Salaam tumekaa vizuri hivi sasa, mzazi wako yupo kijijini analima, macho yenyewe yamekufa, mara nyingine hana hata mafuta hata kule wanatumia koroboi, anakaa giza, anakunywa chai haina kitafunio, haina sukari, lakini ndio mzazi wako. Na wewe uko hapa hapa Dar es Salaam, utafanikiwaje? Bwana Mtume aliulizwa, man ahaqu nnasu bihusni sahabati, nani ana haki katika watu nimpendelee zaidi? Mtume akasema mama, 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 kisha baadaye mzazi. Kwa hiyo ni makosa hata kumtanguliza mke kabla ya mzazi wako. Unamdhulumu mzazi wako na hutofanikiwa maisha. Ndio maana aya nyingi baada ya tauhidi zikaja wazazi. Baada ya wazazi katika aya yetu, kabla ya mayatima na kabla ya hii misikiti kuitolea sadaka, Allah akasema wadhil qurba. Na hapa ndo kuna shughuli kweli kweli. Wadhil qurba, aqarib, na ndugu, kaka, dada, Mjomba, shangazi, mahma kan. Ndugu yangu Muislamu, Bwana Mtume amesema, tena hadithi yenyewe niliipitia leo katika Riyadh, asema wallahi la yadkhulul jannata qati', hatoingia peponi hata asali vipi mtu aliokuwa ni qati'. Katika hashia wakasema qati' arrahim, yule mtu ambaye amekata ukoo, amekata ndugu zake. Tena kuna laana maalum, wanalaaniwa watu wote, hasa waliotoka katika tumbo moja kwa kukatana koo zao. Wapo baadhi ya watu wanasema usinizike, nikifa usije kwangu. Wamekatana hata wakiwasiliana kwenye simu, mpaka mtu mmoja asema mimi sisuluhishiki, mashehe wengi washakuja, lakini mimi siwezi kuzungumza na dada yangu, mimi siwezi kufanya kadha wa kadha. Watu wote wameapizana, wana kesi kubwa, hawasalimiani, basi wanajihalalishia laana ya hali ya juu. Man arada an yabsuta rizqahu falyasili rahimi, yule mtu ambaye anapenda sana kurefushiwa riziki yake, basi awakirimu sana, awashike mikono sana ndugu zake. Utakuta watu wanakuja misikitini huku, analeta tende msikitini, analeta makapeti msikitini, analeta hiki msikitini, mara anasaidia mayatima sehemu fulani, lakini wallahi alazim, huyu mtu hana mafungamano mazuri na ndugu zake kabisa. Hasa akifika Dar es Salaam anaona keshafika. Ukimuona mdogo wake tajiri fulani, ukiambiwa huyu ni ndugu yake, huwezi ukaamini kabisa. Siku miongoni mwa siku, yuko bwana mmoja alipigiwa na kaka yake, akaambia, bwana, sisi tumepata mtihani wa hali ya juu kweli kweli, mtoto anaumwa, ndo tuko Muhimbili hapa, hakuna njia hata ya kumsaidia, tunakuomba ututumie kiasi cha fedha uje hapa. Akasema inshallah nakuleteni muda si mrefu. Dakika mbili wanampigia simu kazima, wakajaribu tena kumpigia. Angalia wanawake hawa. Mke wake akamwambia, unaona mdogo wako hatufai kwa lolote kabisa kabisa, hatufai kwa uzima wala kwa ugonjwa, huyu ndo ndugu yako. Unaona sasa hivi tunampigia hashiki, angalau basi angeshika, angetuambia hana kitu, tungemuelewa, tungeangalia huyu ana faida gani ndugu huyu, na hata hapa kufika hajafika. Basi mara muda mchache wanamuona yule mdogo mtu anaingia pale. Baada ya kuingia pale, akaleta kile kiasi cha pesa, akamwambia, imekuwaje, mbona tulikuwa tunakupigia simu lakini hushiki? Akasema, naam, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, shida yako ni shida yangu. Wakati unanipigia mtoto anaumwa, mimi sina hela yoyote, nikaona bora niuze hii simu yangu nije kukidhia haja yako. Sasa nimetoa laini, ndio maana sikuwa hewani, kwa sababu sina hela, nimeiuza simu yangu, na simu yake ni ya gharama, kaiuza kwa bei nafuu kabisa. Mtu kama huyu anayeshika masikio na mikono ndugu zake, daima Mwenyezi Mungu atambarikia. Mimi na wewe tuliopata kitu kidogo tu, wakija ndugu nyumbani unakasirika, lazima unaona huyu mtoto wa mjomba, wallahi hao wamekuja kuniomba tu, wanaomba kweli kweli ndugu. Yeye ndo maneno yako. Basi muombe Mwenyezi Mungu akutie umaskini uone kama watakuja tena. Mwenyezi Mungu kakupa wewe, kaona una uwezo wa kuwashika mikono ndugu zako. Ndugu zangu wa Kiislamu, fikiria hapo ulipo ndani ya huu msikiti huu, hakuna ndugu uliogombana nao, unagombana na dada yako. Mimi nishawahi kukutana na mtu mmoja akasema, wallahi huyu ni dada yangu mzazi, sizungumzi naye, na hata kama kwenda peponi mpaka nipatane naye, basi mimi nasema inshallah pepo ya Mungu niikose, lakini siwezi kuelewana naye. Umegombana na ndugu yako kwa sababu ya mke uliomchukua. Ukiwa na mke ni sawasawa mmoja akushike mkono wa kulia na mwingine kushoto. Watu wawili wakija kunivuta mimi, nitakiwa nisimame balance sawa sawa. Nisiposimama imara, ima nikavutwa kulia au kushoto. Sasa kuliani huku kuna ndugu zako, kushotoni huku kuna familia yako. Wewe simama imara, usiwakose ndugu zako kwa sababu ya mke wako. Usimkose mke kwa sababu ya ndugu. Ukiwa umezidiwa na mambo, afadhali umkose mke kuliko kumkosa ndugu. Ndugu huwezi kumuona tena. Yuko mama mmoja mwenye hekima, alimuita kijana wake wa kiume akamwambia, naomba nikuulize, wewe sasa hivi una wake wawili? Naam. Mimi nikiuma maradhi makubwa mpaka najisaidia hapo hapo, na mimi ni mama yako na wewe ni mtoto wa kiume, hatua utakaoifanya utafanya nini mwanangu? Akaambia, wallahi Mwenyezi Mungu akustiri na hali hiyo. Lakini hii hali ikikia, wake zangu kaeni kando, nitakukosha mwenyewe, nitakustiri mwenyewe. Kwa nini unafanya hivyo na wake zako wako? Ambia la, wewe ni mama yangu, aibu zako nitazistiri mimi. Mimi na wewe mzazi, hata simu. Kuna watu huu mwezi wa 5 hajazungumza na mzazi wake. Mimi nafanya sana counseling. Juzi nilikutana na mzazi mmoja, wallahi analia kweli kweli. Anasema mimi sina radhi tena na mwanangu, kwa sababu mwanangu nimekaa nyumbani, hata nimpigie vipi simu yangu hashiki, na akishika anachoniahidi anaambia nenda pale Tigo Pesa na kutumia pesa. Naenda haraka haraka na Tigo Pesa vijijini ni mbali, nakaa siku nzima nikimpigia hapatikani tena, lakini akipigiwa na mwanamke anatuma pesa kwa haraka. Nimeona nimepata nauli, nimekuja nimuone hapa Dar es Salaam, wallahi kanitoroka, hataki kuonana na mama yake mzazi. Sasa unachoswali we ni kitu gani? Utabarikiwa kwa lipi? Marafiki wapo, majamaa wapo, kaa na ndugu zako. Hicho kidogo ulichokipata, mwite mdogo wako kijijini, kaa naye. Kima cha chini huna kitu. Ili kuunganisha koo, inatakiwa jambo la ukoo likitokea. Kuna watu hawaendi mazikoni. Ndugu yako hata awe mtoto wa jicho, popote alipo, ukisikia amefikwa na matatizo, nenda. Ukiamka asubuhi, chukua simu yako, weka vocha, wapigie. Haya, hapo vipi, mmeamkaje, mnaendeleaje? Ukiwa una maisha hayo, fanya hivyo, alafu nyanyua mikono, muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, na kuomba unifungulie shughuli zangu kwa sababu ya kukirimu hawa ndugu zangu. Allah atakupa, kwa sababu ni Mtume amesema, mtu yoyote atakayeunganisha koo, ule ukoo wenyewe unamuombea dua, Mwenyezi Mungu akupe fadhila, akupe rehema kama ulivyotuunga sisi fadhila za dunia mpaka akhera. Na yoyote atakayekata ukoo, kuukata ukoo, kushambuliana na ndugu zako, Waarabu wanasema imsahil khata liajli al-uquwa wala tamsahil ukhuwa liajli al-khata. Mara nyingine kukoseana kupo, kuhamakiana kuko. Sasa wewe hapo, hata kama ndugu yako amekosea, futa lile kosa kwa ajili ya undugu uendelee, kwa sababu mnajihalalishia laana na ugumu wa maisha kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Futa kosa kwa ajili ya ukoo, lakini usifute ukoo, usivunje ukoo kwa sababu ya makosa. Eti mtu anasema kwa hayalo unifanyia mimi na yeye leo, kuanzia leo tusionane katika maisha haya. Mimi nakuambia huyo mdogo wako hata akuchukulie mke uliomuoa bado ni ndugu yako, usimkate. Na sio sahihi wala si akida ya Kiislamu kuwatenga ndugu zako kwa sababu ya imani yako. Hili ni chukizo mbele ya Allah. Kwa ajili ya akida tulizokuwa nazo, tumeapizana, tumetukanana, huyu ni hurafi, ili ni jitu la bida, asinisalimie, na watu wanapeana migongo kwa hali ya juu, na wakati hawa ni ndugu wa kuzaliwa. Hawawezi watu wakabarikiwa. Chukueni mfano rahisi tu, wala si kwamba nawasifia watu. Utakuta hapa Dar es Salaam ukifanya uchunguzi, ukifungua biashara kama ni pale Karume pale au spare Shauri Moyo, weka duka moja na Mpemba, wallahi alazim, au watu wa Zanzibar, wala si watetei, weka naye, utaona mwenzio ile biashara inaenda kasi kuliko wewe. Haya maneno nilishawahi kuyazungumza sana kipindi cha nyuma wakati tukiwa katika vikao. Hawa wenzetu Mwenyezi Mungu anawafungulia siri niloigundua, watu wa Zanzibari wanabebana sana. Wallahi, japo yupo kwenye kigenge cha nyanya, atamuita shemeji yake, atamuita mdogo wake, atamuita mtoto wa mjomba wake, wanakaa pamoja. Mpaka sisi ambao hatujui fadhila ya ukoo tunaambizana, we usije ukaja kumuoa mtu wa Zanzibari. Haya, kwa nini? Ukimuoa umeoa ukoo mzima. Kumbe hao wanafuata mambo ya dini, ndio maana Mungu anawafungulia. Hata Wasambaa hicho kipindi cha nyuma hizi tabia walikuwa nazo, mpaka ikaonekana Dar es Salaam Wasambaa kwenye chuma, kwenye spare wameshika namba moja, sijui kwenye kitu gani wameshika namba moja, kile kipindi walivyokuwa wanabebana. Hivi sasa tukitengana tunauleta udhalili, udhaifu katika mikono yetu. Ikhwan, kila mmoja ajitahidi sana kuwasaidia ndugu zake. Hata Mtume akasema afdalu sadaqa, sadaka nzuri na njema, ala dhi qaraba, ianzie kwa ndugu. Anza ndugu zako, kisha fuatia wale ambao wamebakia. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tusuluhishane kati ya sisi na ndugu zetu.
Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa idha akhadhna mithaqa bani israila la ta'buduna illa Allah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallahi ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudhulil khabar, وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريك أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.